Unaweza ukachukua daftari lako, ukachukua na kalamu yako, ukaandika, ukatulia. Imani huja kwa kusikia. Usipokuwa msikilizaji wa neno, hautaona udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Hautaona. Hata kama ukiwa ni mtoaji mkubwa, hata kama ukiwa ni mwombaji mkubwa, hata kama ukiwa ni mtumishi mkubwa, lakini kama uwezo wako wa kutulia na kusikiliza maneno ya Mungu, sio rahisi kumwona Mungu kwenye maisha yako. Kumsikiliza Mungu ni pamoja na kuwa na Biblia. Kumsikiliza Mungu ni pamoja kuwa na daftari na kalamu. Huko ndiko kumsikiliza Mungu. Kumsikiliza Mungu ni kupambana na usingizi na masumbufu yote yanayoweza kukutokea wakati wa ibada. Huko ndiko kumsikiliza Mungu. Hauwezi kuisikia sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Hauwezi kusikia Mungu anasema kuhusu eneo lako kama uwezo wako wa kusikiliza ni mdogo sana. Ni rahisi sana watu kwenye sifa kucheza na kufurahi. Ni rahisi sana muda wa kuimba na kusifu na kuabudu vizuri. Na ndio maana unaweza ukaona watu muda wa sifa wanakuwa wengi sana. Baada ya sifa wanasema wameenda wapi? Waonekane. Wanaona wamemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajiona amemaliza ibada, ameishia hapo. Sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ukae utulie, usikilize nini Mungu anasema kwa ajili ya maisha yako. Sitegemei kuona, bahati nzuri niko hapa, mtu akitoka namuona, akirudi namuona, asiporudi najua hajarudi. Najua. Naweza nisikwambie au nikakwambia. Naweza nikakwambia nikakukwaza. Na mimi sitaki kumkwaza mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiona ninakumudu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu unamudu. Haleluya. Unamudu. Kumudu maana yake sio kama unamweza. Maana yake unajua huyu hata nikimsaidia hivi hatapata shida. Nitakwambia kirahisi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiona siwezi kumudu wala sikugusi. Sikugusi kabisa. Kuacha uendelee vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe unasema jinsi ya kuishi maisha ya ushindi. Jinsi ya kuishi maisha ya ushindi. Ninaposema maisha ya ushindi, lazima ufahamu kuna kinyume chake, kuna maisha ya kushindwa. Sasa mimi nazungumzia jinsi ya kuishi maisha ya ushindi kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anapenda kuishi maisha ya kushindwa shindwa? Yupo. Kijana anatamani kwenye ujana wake ashinde. Haleluya. Tukimwona siku hiyo anaingia, ni binti yetu, amevaa gauni lake jeupe, amependeza. Tunamwona kijana wetu amevaa suti yake nzuri, anakuja na muziki mzuri. Oh, moyoni mwake anasema Bwana asante, umenisaidia kushinda kwenye eneo hili la ujana ambalo wengi wanashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofanya biashara, kuna mtu anatamani afanye biashara alafu biashara iishe, au afanye biashara wateja wasije. Unapoona unafanya biashara, mtaji unaongezeka, unasema katika eneo la biashara mimi nimeshinda, kuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapoishi kwenye ndoa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, Mwaka wa 4, hata kama ni mwaka mmoja tu, bado utasema Bwana umenisaidia. Kuna wengine hawakumaliza mwaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine hawakumaliza. Wengine waliolewa mwaka mmoja, baada ya miezi mitatu baada ya kuolewa wakafiwa na waume zao. Lakini wewe umefikisha miaka 3, 4, hata kama kuna mambo mengine usiyoyafurahia, lakini bado watu wakitazama na wewe mwenyewe ukitazama unasema kuna ushindi hapa. Shangilia Yesu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na huduma ndani, una kitu cha Mungu ndani, unapoona kile kitu kinatoa matokeo kwa watu, unakuwa ni mwimbaji, ukiimba watu wanabarikiwa, watu wanapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanamuona Mungu kupitia wewe. Na kati kuna wengine wanaweza wakafanya kama hivyo unavyofanya, lakini wasione mguso, uone ushindi. Haleluya. Haleluya. Sasa leo nataka nikufundishe hiki kitu. Oh, hakuna kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukaishi kwenye hii dunia iliyojaa kushindwa. Oh, haleluya. Mapepo na majini yamejaa kila kona. Chuma ulete huko barabarani, mitini zimesimama zinazuia biashara za watu. Oh, maroho ya mashetani na makahaba yamesimama kuzuia ndoa za watu. Lakini katika hali hiyo yote Bwana anakusaidia kushinda. Oh, jambo linalofurahisha moyo wa mtu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mabinti wenzio walikuwa wameokoa kama wewe, wakachoka, wakaamua kufanya dhambi, wakafanya ujinga huko, wakaiacha safari. Lakini wewe bado unaendelea na safari, unaendelea kuimba, unaendelea kumtumikia Mungu, unaendelea kufanya hiki na kile. Kuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jinsi gani unaweza kushinda? Maisha ya ushindi ni maisha ya kuinuliwa. Ni maisha ya kuinuliwa. Maisha ya ushindi ni maisha ya mtu ambaye alikuwa chini, akatolewa chini, akapelekwa juu. Hayo ndio maisha ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya ushindi ni maisha ya kustawi. Haleluya. Watu wakiyatazama maisha yako, wakiangalia uchumi wako, wakiangalia ujana wako, wakiangalia ndoa yako, wakiangalia mwenendo wako, wakiangalia huduma yako, wanaona ushindi, wanaona umeinuliwa, wanaona umestawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Nimesema natamani nifundishe. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 57. Biblia inasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ashukuriwe Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 57. Naona wengi walikuwa hawajafika. Sura ya 15 mstari wa 57 inasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukiwa umeokoka una ofa ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa umempokea Yesu Bwana wako Yesu Kristo, una ofa, una privilege ya kushinda, kwa sababu ni Mungu anakupa kushinda, kwa sababu tayari Yesu yuko ndani yako. Haleluya. Ukiwa na Yesu maishani mwako, ushindi ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata kama vita vitainuka, hata kama kuna mambo yatasimama, hata kama kuna vitu vitakuwa havieleweki kwenye maisha yako, hata kama vita itakuwa kubwa kiasi gani, lakini maadamu una Yesu maishani mwako, Lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Napata shida sana napoongea na mtu mwenye changamoto, lakini Yesu yuko mbali naye, hajampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, halafu ananieleza changamoto zake na hayuko tayari kumpokea Yesu. Huyo mtu napata shida sana kumsaidia, napata shida sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Oria pasaka. Lakini mtu ambaye amempokea Yesu, Yesu ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yake. Oh, hata niambie changamoto yenye ukubwa kiasi gani, hata kama yana ugonjwa mkubwa kiasi gani, hata kama ndoa imesimama kiasi gani, hata kama uchumi haueleweki kiasi gani, lakini maadamu mtu huyo yuko ndani ya Yesu, namwambia hakuna shaka, hakuna shaka, tutakwenda kupigana vita hii na Bwana wetu Yesu atakwenda kushinda katika jina la Yesu Kristo. Oh, katika jina la Yesu kushinda ni lazima. Haleluya. Hata kama yupo mtu katikati yetu, kuna mambo yanapitia ni magumu kiasi gani, wala sitaki kuelewa ni mazito kiasi gani, wewe yana kilo ngapi, hilo mimi siliangalia. Haleluya, hilo halinihusu. Haleluya. Sitaki kusikia kwamba ni ugonjwa wa aina gani, hiyo sio kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hiyo sio kazi yangu. Ninachokijua, oh, mtu akiingia kwa Yesu, akaamua kujiachilia kwa Yesu, oh, hata kama watu walikuwa wamemkatia tamaa, wamesema maisha ya mtu huyu yamekufa tayari. Oh, haleluya, haleluya. Tena leo namtangaza Yesu, yeye ambaye hakuna asiloliweza. Kuna kitu gani kinakutesa kwenye maisha yako? Kuna mtu ana ugonjwa, huo ugonjwa unamfanya uiname chini, anakosa furaha kwa sababu ya ugonjwa. Haujamjua unayemwamini. Haleluya, haleluya. Jana redioni nilihubiri ujumbe mmoja kwenye Luka sura ya 17 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nilikuwa nawaeleza watu wa redioni, nawaambia hivi, Yesu apigie Yesu makofi kwanza kabla sijaendelea. Oh, pigia Yesu makofi kwanza. Oh, pigia Yesu makofi. Mimi hili jamaa nalipenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema akaenda Kapernaumu. Alipofika Kapernaumu akawa anaeleza habari zake, anawaeleza watu habari za tumaini jipya. Wakatokea watu wakamwambia Yesu, tumetumwa na akida. Akida alikuwa ni mtu mkuu sana. Yesu aliposikia, Yesu alikuwa anatii sana mamlaka. Aliposikia kuna akida anamhitaji, akatega sikio. Wakamwambia akida, wakamwambia Yesu, Yesu, tumekuja, mtumwa wako akida ametutuma. Anasema ana mtumwa wake, mfanyakazi wake nyumbani, ni mfanyakazi aliyempenda sana. Akida amesikia habari zako ya kwamba umekuja Kapernaumu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Akida aliposikia ya kwamba Yesu ameingia Kapernaumu, akasema maadamu Yesu ameingia, mtumwa wangu anasimama leo. Alipojua tu ya kwamba Yesu ameingia kwenye mji ule, akida akajiambia shida yangu imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akawasikiliza, akasema anaomba uende ukamponye mtumwa wake, yupo katika hali Nikusihi sana ukamponye. Oh, haleluya. Yesu aliposikia, unajua Yesu anatamani kuchunguza moyo wa mtu. Akajua Mama Furaha anahitaji. Anachokitaka Yesu kwako Mama Furaha, anataka agundue moyoni mwako unamtaka. Kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akishagundua unamhitaji, anakuja mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia makutano, twendeni kwa akida, kuna jambo linataka kutokea. Yesu alipogeuka, makutano wote wakamfuata, wakaenda mpaka pale kwa akida. Biblia inasema akida alipokuwa ndani akamwona Yesu kwa mbali anakuja. Ameungana na makutano wengi wanamfuata. Akida akaogopa, hofu ya Mungu ikajaa ndani yake. Akamwambia rafiki yake, akamwambia tafadhali, kwa nini amekuja? Mimi nilisema aponye tu akiboko huko. Kwa nini wamemwambia Yesu aache? Yule akida alikuwa ni mtu asiyemjua Mungu kabisa, lakini alikuwa na hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akida alijua Yesu ni mtakatifu, alikuwa na hofu, anamuogopa. Akasema, tafadhali bwana wangu, naomba nakusihi, nenda kamwambie, mwambie nakusihi sana, wewe ni mtu mkuu na mtakatifu sana, haustahili kuingia nyumbani kwangu, mimi ni mchafu na mwenye dhambi nyingi. Naomba, mimi mwenyewe ni askari, kuna watu wako nyuma yangu, huwa natoa oda tu, naambia fanya hivi, wanafanya. Wewe Yesu ni zaidi yangu, naomba utamke neno moja tu na mtumwa wangu atapona. Alisema tamka neno moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yesu akiingia mahali anatamka neno moja tu, ni neno moja tu anatamka. Haleluya. Hahitaji mafuta ya upako, hahitaji kitambaa cha upako, ni neno moja tu. Nami mchana wa leo nikutangazie mtu uliyekaa hapa unasikiliza, kwa neno moja tu Bwana akutoe mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Oh, rabosaka, katika jina la Yesu, kwa neno moja Bwana akutendee muujiza. Sikiliza na mambo nishaongea sana hapa, nishapoteza muda mwingi, nimeagiza kitu ambacho kiko nataka niende na muda. Nataka nikufundishe mambo ya kuzingatia ili uweze kushinda. Ngoja nikwambie mwanangu, unanisikiliza. Ngoja nikwambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize nikwambie mpendwa wangu. Natamani kuona Mungu anakupa kushinda kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kuona siku moja unaweza ukasimama ukaeleza kwa habari ya Yesu uliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukasimama ukawaeleza watu kwa habari ya Yesu wako. Oh, haleluya, haleluya. Ukasimama ukaambia nisikilizeni, niwaeleze habari za Yesu niliye naye. Unaanza kutoa historia yako, unaanza kutoa habari zako, watu wanasisimka, watu wanaokolewa kwa habari zako tu. Kwa nini leo hatuwezi tukasimama tukawaeleza watu kwa habari ya Yesu uliye naye? Ni kwa sababu katika maisha yetu ushindi ni kidogo sana, sehemu kubwa ni kushindwa. Hatuna kitu cha kugusa maisha ya watu. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Lakini Na unyenyekevu vimepishana kwa mstari mdogo mwembamba sana. Yaani utii na unyenyekevu ni vitu ambavyo ni kama vinafanana lakini vina tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani nimesema, natamani nikufundishe leo. Sitamani sana kuruka majoka. Bwana asifiwe sana. Natamani nikufundishe ili upate faida. Maisha ya ushindi yanahitaji utii wa hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna utii, alafu kuna utii wa viwango vya juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa naelezea watu wanaotamani kushinda, au ndio nawaeleza, haya ndio yatawaingia. Ila kama hautamani kushinda, vitu hivi vitakuwa vikuingii kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya ushindi yanahitaji utii wa hali ya juu. Ndani ya utii kuna kuinuliwa. Unaposhindwa kutii, unapoteza nafasi yako ya kiroho na ya kimwili mbele za Mungu. Unapofeli kutii, unapoteza nafasi yako mbele za Mungu, unapoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 6. 28 wa kwanza mpaka wa 6, soma. Kama kuna mic itakuwa vizuri zaidi. Sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ngoja nisome.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo.
Rudia hapo, rudia tena.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Kwa bidii. Ishia hapo kwanza, mtumishi wa Mungu. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Unaweza ukaisikia sauti ya Mungu, lakini usisikie sauti ya Mungu kwa bidii. Kuna namna ambavyo mtu aliyemtii ana uwezo wa kuisikiliza sauti ya Mungu kwa bidii. Endelea.
kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote.
Soma tena hapo. Ndipo, anzia kwenye ndipo.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza mbele ya mataifa yote duniani. Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufanya maagizo yote nikuagizayo leo,
Bwana Mungu wako atakapokutukuza
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
juu ya mataifa yote ya duniani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Mungu ni mwema. Mungu anachokisema kwenye Biblia ndicho anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiulize bidii yako ya kusikiliza maagizo ya Bwana. Bidii maana yake, ili kueleze maana ya bidii hata kama sio rasmi sana. Bidii maana yake ni kufanya kupitiliza, yani kupambana kufanya hata kama mazingira yanakubana, lakini unapambana kufanya. Hey! Haleluya! Haleluya! Bidii maana yake unapambania kuyafanya Wa pili.
Mstari wa pili unasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana.
Na baraka zote zitakujilia na kukufuata utakapotii. Baraka hautazifuata wewe. Kwa nini baraka tunakimbizana nazo? Tunazikimbia, tunazifuata. Biblia inasema zitakufuata. Wateja watakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu aliyemtii hata kama flemu yake iko ndani ndani, Biblia inasema baraka za Bwana zitakujilia na kukufuata. Oh, rabosakara. Haleluya. Baraka za Bwana zitakujilia na kukufuata mahali ulipo. Hata kama uko Kitonga zitakufuata huko huko Kitonga. Oh, haleluya. Hata kama uko Vikindu zitakuja huko Vikindu katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Hautaenda kumtafuta mchumba, mchumba atatoka Marekani atakujilia na kukufuata. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Alihubiri mama yangu Mama Paulo Jumapili, Ijumaa. Akasema mpaka upike pike vyakula, ukaange kaange vichapati, umuhonge honge mwanaume, umpe umpe viela, si ufanye nini ufanye nini, unatafuta kuolewa. Sina mabinti zetu walipofika sasa hivi, mabinti zetu ambao wamejirahisi kiasi kwamba yani amepoteza ule utu wake. Oh, haleluya, haleluya. Namuona binti mmoja ambaye amekaza kwa bidii kumtii Bwana. Oh, naona baraka zinamfuata. Oh, popote alipo, oh, zinamfuata. Kujipendekeza pendekeza kwa wanaume, kujichekesha kwa wavulana eti wakuoe. I wish, asema Paulo, natamani kama ningerudi kuwa binti na viwango ambavyo nimemjua Mungu sasa hivi. Oh, haleluya. Haleluya. Binti, kaza kutii binti yangu. Binti yangu kaza kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti yangu mmoja akanifuata. Akaniambia, mama, I want to tell you one thing. Oh, God has blessed me so much. Nataka nikwambie jambo moja. Bwana amenibariki mama. Nikamwambia niambie. Akaniambia mama, unaweza kujiuliza ni nani? Labda ni humu humu. Mabinti ninao wengi jamani. Sisi mnaanza kuuliza Flavi, labda ni wewe Flavi. Inaweza ikawa Flavi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu